Tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2023 ni siku ambayo kila mwanamichezo na mpenda soka kwenye nchi ya Tanzania pengine na ulimwenguni kote natamani kufahamu kuhusiana na Feisal Salum Abdallah na klabu ya Young Africans. Je, nini ambacho kitakuwa kinaendelea ukizingatia ndio siku ambayo ilitangaza kuwa hukumu sahihi itakwenda kuwa hapo. Je, ni Feisal kuwa sio mchezaji halali ama ni mchezaji halali wa klabu hiyo ya Young Africans? Na hii ni barua kutoka TFF, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, baada ya kupitia mapande zote mbili, kwa maana ya Feisal Salum ambaye alipeleka shauri hilo TFF, lakini pia klabu ya Young Africans tarehe 2 Machi mwaka 2023. Na kusomea barua hapa namna ambavyo imeandikwa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Hii sauti unayosikia ni Latifa Nafi. Latifa Nafi kutokea Mpenja TV, na Mpenja TV tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram pamoja na YouTube. Lakini Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari. Wanasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau bana njoo Kariakoo 2020 wanauza viatu vya aina zote pamoja na nguo za kiume, bila kusahau Johnson Trader, hawa wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Jinsi ya kufika Johnson Trader, fika pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama, utapata vifaa kama vile nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Jambo zuri pia ni kwamba unaweza kuwekeza pesa kidogo kidogo, unapotimiza unachukua mzigo wako unakwenda kuanza na ujenzi. Johnson Trader haina mbambamba. Sasa nikusomee barua ambayo imeandikwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Hii ni taarifa ya kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania kwa maana ya TFF kuhusiana na shauri la kati ya Feisal Salum Abdallah pamoja na klabu ya Young Africans. Shauri hilo lilisikilizwa na hivi ndivyo ambavyo TFF wameweza kutoa taarifa kupitia ukurasa wao wa Instagram, na nimekuja hapa kuisoma barua hiyo namna ambavyo imeandikwa kuhusiana na shauri hilo la Feisal na klabu ya Young Africans. Hivi ndivyo ambavyo barua hii imeanza kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Hapa juu kuna neno la taarifa. Naanza kusomea barua kwamba Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imekutana leo tarehe 2 Machi 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri la mapitio, kwa mabano akiwa ameandika kwa maneno ya Kiingereza review, ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans kama yalivyowasilishwa na mwombaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Young Africans. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio review halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali, na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu 6 Machi 2023. Taarifa hii ikiwa imeandikwa na ofisa habari na mawasiliano TFF tarehe 2 Machi 2023. Na nikukumbushe, shauri hili lilikuwa likihusiana na mchezaji Feisal Salum Abdallah ambaye alikuwa alipeleka malalamiko kwenye shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kwa kuilalamikia klabu ya Young Africans, na haya ndiyo majibu mara baada ya Feisal kupeleka shauri hilo. Je, itakuwaje? Ambapo majibu hapo awali yalikuwa Feisal bado ni mchezaji halali wa Young Africans. Itakuwaje mara baada ya shirikisho kuandika kwamba yeye bado ni mchezaji wa Young Africans? Je, ni Feisal Salum kurudi kwenye klabu ya Young Africans kuendelea kucheza Ama vipi? Mimi nilikuwa nikikusomea barua hii, naitwa Latifa Nafi na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari. Wanasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi hapa nchini Tanzania. Mpenja TV tunapatikana kwa jina moja la Mpenja TV pale YouTube, lakini pia Instagram.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.